Hatua hiyo imekuja baada ya mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka kutembelea na kukagua ujenzi wa shule hiyo ambapo serikali imetoa kiasi cha shilingi bilioni 4.1 mwaka jana mwezi wa 8, hali ambayo hadi sasa majengo mengine likiwemo la utawala hayajaanza kujengwa, huku baadhi ya wananchi wakilalamikiwa kuchelewa kwa mradi huo.
Swali linalokuja nashindwa kuelewa, huu mradi una mkandarasi. Sisi kuna nafasi nyingine ya kutoa nguvu zetu tukachangia kwa mkandarasi? Maana kuna kero ambazo sisi tunapata tabu sana hapa mpaka watu wanafungwa katika kijiji hiki.
Sikiliza maelezo hapa, imeonekana hela hii imetoka toka mwaka jana na lengo ilikuwa mwaka huu wanafunzi waanze kusoma. Sasa kama serikali ipo, tunaomba mtupe majibu, shida gani imetokea mpaka leo hii kuwe kuna hali hii?
Awali afisa elimu mkoa wa Njombe Nelas Mulungu ameeleza tarajio la serikali la kuhusu mradi huo ambayo serikali ya kijiji cha Usalule imetoa jumla ya hekari 105 ili kuwa na shule hiyo.
Ni kweli mradi huu fedha yake bilioni 3 iliingia mwezi wa 3 2022. Lengo la mradi huu ilikuwa ni kujenga 2022 mwezi wa 8 mwaka jana.
2020.
Na lengo la mradi huu ilikuwa ni kwa ajili ya kuwapokea wanafunzi wa kidato cha 5 mwaka huu, ambapo wangeanza tarehe 13 mwezi wa 8 tungepokea wanafunzi wasichana. Kwa kuanzia ilitakiwa tupokee wanafunzi 400 kwa sababu mabweni ambayo yanajengwa ni mabweni 4 kwa kuanzia, ambapo wanapokea kila bweni wanafunzi 100. Lakini mpaka sasa kama unavyoona mheshimiwa, serikali haijaweza kuleta watoto kulingana na mazingira ambayo bado haijakamilika.
Kwa upande wao, baadhi ya wakandarasi wa mradi huo wamejitetea mbele ya mkuu wa mkoa kuhusu kushindwa kukamilika kwa wakati.
Nilisimama kwa sababu ya maji.
Kuweka mawe humu ndani na kifusi ulihitaji maji?
Ndio.
Kuweka humu mawe.
Inatakiwa kujaza, inatakiwa kuweka kifusi kimwagiliwe maji mengi.
Engineer.
Tushindilie.
Ehe.
Tushindilie.
Kikawaida Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu ya bimu yetu ni kubwa, niliwashauri kwamba tumimine bimu kimo cha sentimita 35.
Alikuja naibu mkurugenzi wa TAMISEMI, nilimwambia tarehe 30 mwezi wa 10, mwezi wa 9 tutakuwa tumemaliza kwa majengo haya huku. Na hata kwenye mkataba nimemdokeza ni tarehe 30 sio tarehe 12.
Kwani wewe ni nani?
Site engineer.
Na ndipo mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka anaonyeshwa kutoridhishwa na sababu za kuchelewa kukamilika kwa ujenzi wa shule hiyo na kutoa maagizo kwa viongozi wa wilaya na halmashauri.
Kaeni vikao site. Sasa hapa akija hapa mtu anaanza kumtafuta tu mtu ubaya. Hivi hapana. Kwa hiyo viongozi wa wilaya wote mbaki hapa. Mkubaliane. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, jengo la utawala kule halijaanza. Sio kwamba limechimbwa, halijaanza kabisa. Una madarasa kule yamechimbwa mashimo. Una kokoto nusu tipa kule. Una matofali utadhani unajenga choo cha stendi. Hatuwezi kufanya hivyo. Hatuwezi kufanya hivyo. Hatuwezi kufanya hivyo. Hatuwezi. Hatuwezi kufanya hivyo. Kwa hiyo hili ni lazima kila mmoja, viongozi mbaki hapa, wewe wa chama sikuingilii kwa sababu wao wanatekeleza ilani yako.
Elizabeth Kilindi, Nipashe, Njombe.